Komasava ni dunia, ni kama ni dunia fulani hivi. Ule wimbo unaweza kusema, mimi nasema ile level ni level ya kina Michael Jackson. Level ya Komasava, wimbo wa Komasava ni level ya kina Michael Jackson, level ya kina Tupac, level ya kina Notorious B.I.G. Ni nyimbo ambazo zitaendelea kuishi miaka mingi sana, na ni nyimbo ambazo zitasumbua sana dunia.
Hapo kwenye kuishi, mimi pia nilikuwa na wazo kama hilo la nyimbo ya Diamond Platnumz kuishi, lakini watu wanasema kwamba ni ya mapiano style, kwa hiyo haiwezi kuishi. Niambie sababu ambazo zinakufanya wewe uone inaweza ikaishi muda mrefu sana.
Unajua issue sio tu amapiano kwamba basi kwa sababu ni amapiano style itaisha. Hapana. Watu wanasema amapiano style zinaisha utamu haraka. Kwani Bongo Flava haziishi utamu haraka? It depends na wewe ulivyoimba, mashairi uliyoyatumia kutengeneza wimbo wako, style za uimbaji wako. Unakuja kwenye masuala ya video na nini na vitu vingine, umechezaje? Style zile za kucheza inaishaje Komasava namna hiyo haraka? Komasava haraka haraka ndugu yangu, miaka 100 wewe.
Salamu. Ukiona salamu inaisha.
Salamu inaisha. Unaimaliza kwa watu tutakuwa tusalimiani. Tunapitana tu. Ukitaka Komasava ishe.
How are you?
Awe. Haiishi Komasava. Ukitaka ishe basi kuwe kuna style ya kutokusalimiana.
Tusisalimiane.
Ulimwenguni tusisalimiane duniani. Hapo tutakuwa umeimaliza Komasava. Lakini as long as sisi binadamu, especially sisi watoto wa Kiafrika, salamu ni kitu muhimu sana. Bora wazungu. Sisi Afrika salamu ni kitu muhimu kuliko kitu chochote. Ndio maana ukiamka hujasalimia hata kama ni mtoto wa jirani, we usalimie.
Wanaojasalimia.
Kwa nini hujasalimia?
Inaonekana huna adabu.
Huna adabu. Yaani usiposalimia huna adabu. Bora uibe kuliko kutokusalimia Afrika.
Okay, sawa. Tumepata fakti nzuri sana. Tuje kwenye hili. Kuwania Diamond kutajwa Grammy na hizi rumors za P Diddy zimewafanya mashabiki wengi waanze kurudisha kile ambacho kilikuwa kinaanza kusahaulika kwamba yale yaliyotokea kwenye jumba la P Diddy, kwa sababu Diamond Platnumz kwa kauli yake mwenyewe alisema walifika kwa P Diddy na kuna mambo yaliyofanyika lakini hawakuweza kurekodi na wala hawezi kuyazungumza, lakini tukaona P Diddy kakamatwa kutokana na mambo ambayo sio mazuri, biashara za ngono na nini, mafuta yaliyokutwa, vitu vingi sana, kesi nyingi, na zaidi ya watu kama 10,000 na kitu wanaendelea kuripoti kila siku kutoa lawama na kutoa mashtaka kwamba waliwahi kufanyiwa vitendo hivyo na P Diddy. Lakini pia inasemekana kuna baadhi ya wasanii ambao walifanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri, ambavyo viliwafanya wao wakafanikiwa kupitia P Diddy. Hili la Diamond Platnumz kutajwa kupeleka kwenye best music lakini pia best performer inawafanya mashabiki wengi waanze kuamini kwamba sababu ya Diamond Platnumz kupata hiki ni kwa sababu ya kukutana na P Diddy. Waambie vizuri watu waweze kuelewa kwamba je, sababu ni hii?
Unajua mimi watu nawashangaa, especially sisi wa Bongo, tuna mambo ya ajabu sana. Basi tumchukue Best Nasso aende kwa P Diddy na yeye akachukue tuzo ya Grammy. Hey, yani kama mna mambo si mepesi mepesi.
Why Best Nasso?
Tumchukue Best Nasso tumpeleke kwa P Diddy na yeye akaingizwe kwenye tuzo za Grammy. Ndugu yangu, kila kitu mtu anapofika sehemu ana deserve. You understand? Let's say labda issue inawezekana ni connection ya P Diddy. Let's say that. Lakini why P Diddy labda hajafanya kazi na mtu mwingine yoyote wa Bongo, kamfikiria Diamond Platnumz? Tunachukulia mfano sasa. Why? Ni kwa sababu Diamond Platnumz his potential. Anaona kabisa huyu mtu ni potential Afrika. Ana nguvu kubwa ya ushawishi, watu wanamkubali. Tutatoka huko sasa. Kama ni issue kwamba labda watu wanaoanisha hizi tuzo za ambazo Diamond ameingia za kwenye Grammy, wanafikiria zinafanana fanana labda na masuala ya P Diddy. Kwani Diamond ameenda kwa P Diddy lini? Diamond ameenda kwa P Diddy it's like kama 2 or 3 years ago. Kama miaka mitatu miwili iliyopita. Sasa tujiulize, miaka miwili mitatu iliyopita basi tungeanza kuona ngoma kama Achi, tungeanza kuona ngoma kama Wa, tungeanza kuona ngoma kama Hizi ngoma zake hizi za mapiano hizi almost kama mbili. Ipi kuna ile moja inaitwa Not Enjoy, Shoe na ile nyingine. Tungeanza kuona basi hizo zinaenda duniani. Na tungeanza kuona hizo zinaingia kwenye tuzo kubwa. Why? Zile pale ni ngoma kali, lakini bado hazikuwa kwenye hadhi ya kidunia. Ngoma kama ya Komasava hakuna namna ambavyo unaweza kuipinga. Hakuna namna ambavyo nikakuita wewe, naweza kukuitia mkosoaji yoyote anayejijua anajua kukosoa, mlete hapa mbele yangu aje akosoe wimbo wa Komasava. Mkosoaji wowote unayemjua wewe, awe mbongo awe mtu yoyote, aje aikosoe Komasava. Akipata nukta hata ya kukosoa kwenye wimbo wa Komasava, kuanzia audio mpaka video, ndugu yangu, sio nikupe ahadi gani, lakini mimi rehani naweka roho yangu, unaondoka nayo. Kama kuna mtu atapatikana akosoe Komasava, apate hata chembe ya kukosoa, audio mpaka video, aondoke na roho yangu. Komasava ngoma kama zile ni mara chache sana kuja duniani, mara chache mno. Zile ni ngoma kama Africa Unite, dude ile la Bob Marley, yale ni madude ambayo yenyewe yanaenda. Yaani wimbo kama Komasava, Diamond hata asingeweka promotion, ule wimbo ungeenda tu. Ungeenda tu, ungetoboa. Kwani ngoma ngapi zimeenda hata hapa Bongo bila promotion? Why? Ni kwa sababu nyimbo yenyewe ni kali, ukisikia kwa mara ya kwanza uhitaji tena. Kwa hiyo kwangu mimi niseme wanaooanisha swala la Diamond Platnumz kupeleka nyimbo zake au wimbo wake katika tuzo za Grammy na kuonesha na masuala ya P Diddy, mimi nawaonea huruma sana. Nawaonea huruma kwa sababu upeo wao wa kufikiria umekuwa ni mdogo mno. Hawawezi kutafakari, hawawezi kufikiria kwa mapana na marefu. Kwa miaka yote hiyo ambayo Diamond alionana na P Diddy, kwa nini tusianze kuona nguvu since way back? And then Komasava imetoka P Diddy akiwa na matatizo, ndo ameanza, kwa sababu matatizo ya P Diddy yameanza muda mrefu. So do you think P Diddy angeweza kupata hiyo nguvu ya kwanza kumpush Diamond Platnumz wakati yeye mwenyewe ana matatizo? Sababu mambo ya kuanza kupekuliwa nyumba yake ameanza muda mrefu. Kwa tungeanza kuona hata baadhi ya nyimbo zinastaki ni hata project za kina mtu kama vile Burna Boy na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa ukiona wimbo kama Komasava umetoka na bado unafanya vizuri, na sasa tunavyozungumza P Diddy yeye yuko katika hali tete, lakini Komasava bado inapeta. Alafu kuna mjinga mmoja tu amekaa kashaweka bando lake la 2000 la 500, anakwambia Komasava bila P Diddy isingetoboa. P Diddy yuko jela. Komasava inasumbua mtaani. Wewe unatuambia eti hii Komasava inasumbua kwa sababu ya P Diddy. Are you out of your sense? Huyo mtu yuko nje kabisa ya kichwa chake.
Hapo ulivyozungumza hivyo, kuna taarifa moja kutoka Nigeria. Burna Boy yeye ameamua kumsweka ndani mtu huyo mwenye bando lake ambaye anasema kwamba tuzo ambazo amepata Burna Boy kama ya Grammy imetokana na mafuta huko amemhusisha yeye na P Diddy na mafuta. Alikuwa amechukua tuzo afu anaimwagia mafuta. Kwa anasema hivi ndivyo ambavyo Burna Boy amefanywa ndo akapata tuzo ya Grammy. Hatujamuona Diamond Platnumz akizungumza chochote, na baada ya watu wengi kumsema vibaya na wengine wamesema amepakwa mafuta na vitu kama hivyo, hajatoa neno lolote mpaka sasa hivi na hajamchukulia mtu yoyote sheria yoyote. Wewe umeonyesha kuguswa na watu ambao wanamchafua kwenye mtandao, wanahusisha yeye mafanikio yake na P Diddy. Unamshauri nini?
Mimi kwanza nimpongeze Diamond. Ukisikia mwanaume kukomaa na kukua ndio huko. Wakati mwingine let them talk. Let them talk ili wewe uendelee kuwathibitishia kwa kufanya kazi. Napenda namna ambavyo Diamond Platnumz anawajibu wale wote ambao wanamchukia. Wale haters wote Diamond anawajibu vizuri sana. Haongei. Yeye anafanya kazi. Nyinyi bakini na kazi ya kuongea, yeye anafanya kazi. Si unanielewa? Huyo P Diddy kwani tumemjua leo? Diamond ameanza kufanya vizuri leo. Sasa hata mtu anakuja anakuambia P Diddy. Haya, Rayvanny alichukua tuzo ya BET Awards. Kulikuwa kuna P Diddy. Sasa tuanze kupekua sasa. Huyo Rayvanny aliyechukua tuzo ya BET Awards, P Diddy alikuwa yuko wapi?
Tunaelewa? Kwa hiyo tujifunze kuwa na mipaka. Wakati mwingine sisi wenyewe wa Tanzania ndio tunahusika kuwaangusha wasanii wetu. Na ndio maana wasanii wetu sometimes hawafiki mbali kwa sababu ya midomo yetu. Mtu akishaweka bando lake, tena mtu mwingine ukuta bando lake la amekopa. Alafu akishadaiwa sasa anakuja kusumbua baadaye na matusi matusi. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tuwe na nidhamu kwanza ya kuongea, tuwe na nidhamu ya kukosoa. Ukataliwi kukosoa, lakini kosoa kwa hekima, kosoa kwa busara, kosoa kwa fakti, kosoa kwa kitu ambacho kila mtu ataona hiki unachokizungumza ni sahihi. Sio kukosoa ili mradi tu wewe kwa sababu ushapanga kukosoa au kwa sababu ushawahi kunyimwa ajira na Diamond basi wewe ndo unakanyagia. Maana kuna watu wengine namna unavyomponda Diamond Platnumz, yani unaweza ukasema Diamond alichukua wake zao au ilikuwaje?
Sawa sawa. Hapo Mr. Pimbi tukimalizia basi, unaona tuzo za Grammy hata kabla hajachukua, kwa hivi tu kuwa nominees kwa watu, yani tuseme wenyewe Grammy kuona ukubwa wa Diamond, kuona ubora wa Komasava, hii inakupa taswira gani na inaonyesha nini kwenye industry yetu ya muziki, lakini pia kwa Diamond Platnumz ina faida kiasi gani?
Oh yeah. Kwanza niweke rekodi hii ambayo kila mtu anapaswa kuichukua na kuwa nayo. Nandy ashawahi kuingia katika tuzo za Grammy tayari. Lakini kwa kupitia nyimbo za mtu ambaye ameshirikiana naye. Yes. So Diamond Platnumz kwetu sisi huku ndio msanii wa kwanza kuweza kuchukua wimbo wake ama wimbo wake kuingia kwenye tuzo za Grammy. Msanii wa kwanza. Ndugu yangu, hata ukisearch Africa utawasearch kwa torch. Wasanii ambao nyimbo zao zimeshaingia kwenye tuzo za Grammy utawasearch kwa torch. Diamond kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati inawezekana, he's the only one. Huyu jamaa anafanya mapinduzi makubwa. Huyu ndio ambaye alikuwa anaenda anachukua tuzo, kitu ambacho sisi tulikuwa tujakizoea. Lakini sasa hivi tunakiona kitu cha kawaida. Watu wanaona tuzo ya BET Awards ilikuwa ni ya ajabu. Rayvanny kachukua, alikuwa yuko wapi? WCB. So kwangu mimi niseme tu Diamond anazidi kusaidia Bongo Flava. Tuseme na ukweli, Diamond ni mtu ambaye anaisaidia sana Bongo Flava. Ameinyanyua Bongo Flava, amenyanyua lugha yetu ya Kiswahili, anaipeleka mbali. So kwangu mimi neno langu kwake, aendelee kupigana, aendelee kupambana, asisikilize maneno ya haters. Always mtu wenye matunda ndio huwa unatupiwa mawe. Hakuna mtu ushawahi kumuona hata kichaa akakaa kwenye mti ambao hauna kitu chochote, hauna majani, hauna matunda, akaa anapiga mawe. Haiwezekani. Siku zote mtu ambao una matunda ndio mtu anachukua mawe anapiga ili aweze kuokota matunda. Kwa hiyo Diamond Platnumz ndio msanii bora kwetu sisi wa miaka yote Tanzania, Afrika Mashariki, ndio msanii bora. Sasa ukiwa msanii bora lazima kuna haters, kuna watu wasiokupenda, kuna watu wanatamani Harmonize ndo awe nafasi ile ya Diamond, kuna watu wanatamani Rayvanny ndo awe katika nafasi ya Diamond, kuna watu wanatamani Alikiba ndo awe katika nafasi ya Diamond, lakini ndo Mungu ameshaandika kwamba jamani, Tanzania, Afrika Mashariki, gwiji wa mziki wenu ni Diamond. Ndugu yangu, utapinga, utapangua, utatukana matusi, utachambua uwezavyo, Diamond is number one.
Mr. Pimbi, tuishie hapo, tuposti, tutaendelea wakati mwingine.